Ukizungumzia sasa hivi kijana ambaye anampa homa, hakuna kulala, usingizi haupo, ni Konde Boy Jeshi. Kwa sababu Konde Boy kashampita tayari. Konde Boy kashampita msanii wenu. Tu niwaambie tu kweli, kashampita msanii wenu. Konde Boy sasa hivi yuko mbele ya msanii wenu. Kushindana mziki ni mziki, kushindana mziki. Haya tunaozungumza sisi ni sanaa, kuijenga sanaa. Sijawahi kumtukana Diamond Platnumz hata siku moja. Na sijawahi kumvulia, yani kumvua nguo, yani kuzungumza kitu kibaya kuhusiana na yeye ambacho kinahusiana na kumtukana ama kumtusi, sijawahi. Nazungumzia sanaa, kumjenga yeye ama kuijenga sanaa yetu sisi. Kama kakosea nasema kakosea. Na Harmonize sasa hivi sio level zile tena, kaishavuka. Sasa Rayvanny anataka ajilinganishe na Harmonize. Nataka tu nimwambie Van Boy, Van Boy, Van Boy, narudia tena, wewe sio level ya Harmonize. Yaani wewe sasa hivi ni level ya Ibra. Wewe na Ibra ni sawa. Harmonize muache kama Harmonize. Yaani hilo lishakuwa jeshi, lishashindikana hilo. Yaani baba yako ndiye anapambana sasa hivi na Harmonize. Kwa sasa hivi yani unapozungumzia Diamond Platnumz lazima uzungumzie Konde Boy Jeshi Harmonize. Kwa hawa watu ndio wamekuwa katika ile yani upinzani mzuri wa sanaa. Yaani sisi tunaita upinzani mzuri wa sanaa. Sio kwa chuki wala nia mbaya. Kama mnabisha rekodi aliyoweka Harmonize hakuna msanii yote anaweza kuiweka.
Wazungu wanakuambia kwamba number don't lies, au sio? Lakini Waswahili pia wanakuambia namba hazidanganyi. Kwenye Audiomack Harmonize anazidi kukimbiza mpaka sasa hii ana stream zaidi ya milioni 1. Ushanielewa sasa. Na ni moja kati ya album ambayo tumeambiwa kwamba inafuatiliwa sana, na kwa vigezo hivi, kwa sababu nimekuambia number don't lie, basi kuna ukweli ndani yake kwamba album ya Harmonize ya High School inafanya vizuri sana, na ni moja kati ya kitu ambacho nimekusogezea hapa, nikupe takwimu ambazo imekuwa ikiweka. Najua bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa sana kwa wasanii wakubwa ni kuhusiana na jinsi ambavyo wamekuwa wakipata views na vitu kama hivyo. Ikumbukwe tu kwamba kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana, ni nani ambaye anafanya vizuri huko kwenye mtandao wa YouTube, na wengi wamekuwa wakiposti video zao, mara nyingi wanawaonyesha mashabiki zao ndani ya masaa au kabla ya masaa 24 anakuwa amepata views wangapi. Imekuwa na gumzo kubwa na watu wakazungumza kwamba sometimes wananunua views na vitu kama hivyo, lakini nowadays tumeona Harmonize anafanya vizuri, Diamond anafanya vizuri, hakuna mbabe sasa hapa tunaweza tukasema hivyo. Lakini kwenye upande wa album watu wamekimbilia huko kwenye Audiomack, Boomplay, Apple Music na platform mbalimbali ambazo wewe unazifahamu. Lakini kwenye Apple Music Harmonize ameweza kumshusha Alikiba na ameweza kuiweka album yake ya High School inaendelea kufanya vizuri ikishikilia namba 1. Na kama nilivyokuambia takwimu za Audiomack tayari ameshafikisha views huko milioni 1, na ni moja kati ya kitu ambacho huenda kikawa ni kikubwa hata zaidi kwa Harmonize, na ni hatua kubwa, hatua kubwa ambayo huenda kila msanii anatamani kuifikia. Tumeona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakitoa EP zao, watu wakitoa album na vitu kama hivyo, wanakuwa wana target vitu vingi sana, lakini kwa hili ambalo ameweza kufanikisha Harmonize ni kitu kikubwa sana, kupata watu kama hawa zaidi ya milioni ambao wameendelea kufanya vitu ambavyo ni vikubwa sana kwenye Audiomack, kustream, unajua zile wengine wanashare, wanafanya vitu vingi sana. Ni kitu ambacho kinaifanya album ya High School iendelee kuwa ni moja kati ya album bora kwa sasa, kwa sababu ukipitia kwenye Apple Music mpaka nimekuja hapa bado Harmonize alikuwa akiongoza akiwa na album yake hapo ya High School kwenye Tanzania Apple Music, unajua zile. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vina nishike hapa niachie pale, na natamani sana kufahamu kwa upande wako wewe kitu gani hasa ambacho unakiona kwa msanii kama huyu ambaye amekuwa ni msanii anazungumziwa sana. Harmonize amekuwa ni talk on town na amekuwa akifuatiliwa sana na watu wengi kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiendesha maisha yake ya muziki, na ndicho kitu pekee ambacho kinampa ugali. Sasa baada ya kuachia album amezidi kuzungumziwa sana. Ushindani kama huu unaupa nafasi gani muziki Wetu wa Tanzania, unapata neno gani la kusema kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea? Kwa sababu kwa sasa kumekuwa kuna timu na utimu aliuzungumzia Harmonize na kusema kwamba sio mzuri, lakini unaleta ushindani, si ndio? Na ni kitu ambacho pia kinafanya mashabiki wengi sana wakimbilie huko kwenye platform mbalimbali kwenda kuangalia, kustream, kushare ili kuonyesha kwamba msanii wao anafanya vizuri, na hiko ndio ambacho kinaendelea kutokea na ndio kitu pekee ambacho kimezidi kuwafanya mashabiki wengi sana waendelee kukubali kile ambacho anakifanya Harmonize katika asilimia hizo ambazo wao wanahisi zinamfaa. Na nataka niweke tu hii sawa kwa wewe ambaye unamfuatilia Harmonize. Hii ni albamu yake ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni Afro East, lakini hii hapa inafahamika kama High School, na albamu zake zote zimekuwa zina majina ya Kiingereza. Nimekutana na comment ambayo watu wanasema kama haufahamu Kiingereza basi utakuwa haujaikubali hii album ambayo ameweza kuiachia, kwa sababu ni album ambayo nyimbo nyingi sana ameweza kuimba kwa lugha ya Kiingereza. Sasa sijui ndio anataka kutoboa tundu la kimataifa au vipi, akaamua kutumia lugha ya Kiingereza ili kuwafikishia ujumbe huko watu wa mataifa mengine, tufahamu. Lakini kikubwa ni kwamba ni album ambayo inafanya vizuri sana, moja kati ya album bora kwa sasa, na ni album ambayo tutaendelea kuizungumzia kadri siku zinavyozidi kwenda. Bana, nikumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.
Aliyeiba ni nani?
Vijiko vile Chibaba.
Silver mbili za vijiko zilipotea hizi mbili. Hatujui nani sasa aliyebeba.
Babu, usiwadanganye Tanzania. Ramadhani.
Mjomba. Mimi ndio nakwambia wewe sasa. Zile silver. Yule unajua tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua Harmonize sasa hivi alipo ni level nyingine. Ni level nyingine. Ni level nyingine kwa sababu na ndio maana wengi wakwambia Chibaba, mbona wewe sasa na kuvaa kama Harmonize ni tofauti jamani. Mimi niwaambie tu kweli. Mimi siwezi nikaweka hapa silver. Mimi nitaenda kwa Sonala nitauza. Siwezi, hata yeye angenipa takia kijiko kimoja mimi ningeenda kuuza. Siwezi kuweka. Au
Kijiko kile kumbe ni silver mzee.
Na hata vile viwili navitafuta mpaka sasa hivi. Nataka nijue aliyechukua nani kwa sababu vilipotea katika mazingira yes.
By the way, koti itakuwa wapi sasa?
Si ni mali zake. Sijui kaenda kuweka wapi. Ni mali zake, lakini mimi nilichojua koti lilikuwa lipo kwenye usalama mkubwa sababu ilikuwa na walinzi wawili wanalinda koti. Kamaliza kushuti limebebwa lile, limeenda kuhifadhiwa. Sasa mimi nitaelewa nini ndugu yangu? Mimi nimejivalia zangu nguo zangu mimi ua zangu nguo zangu mimi jamani, niambie tu kwa mimi nguo zangu sio za gharama sana. Lakini kwa upande wa Harmonize tuongee ukweli. Usicheze, ungebahatika kuiba hata kijiko kimoja ndio ungejua mimi namaanisha nini.
Koti kwa kukadiria ile koti lile la vijiko vya silver inaweza ikawa na gharama kiasi gani?
Hesabu zile silver.
Vijiko viko vingapi?
Yani ni vingi sana. Nauma ni kibao, sasa hapo ndo jiulize.
Kila kimoja inaweza kaa shilingi ngapi?
Yani mimi sijui sababu unajua mambo ya silver ndugu yangu anajua yeye alienda kutengeneza. Mimi huko hata sipo kwa sababu yeye aliamua, alisema sasa hivi mimi nataka nivae silver niweke hapa. Sasa.